Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye wakati mwingine mzuri zaidi wa TGT, The Gospel Table. Yeah. Tuliachana hapa kwenye meza hii tukiwa tuko na Rita Komba, leo tuko na Mwana Zambe. Mi nataka ajitambulishe, ndo papa atuage ule utambulisho kule Kongo Kinshasa, Babutu ba Kongo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, nashukuru kufika mahali hapa kwangu ni kitu adhimu sana.
Yeah. Okay.
Majina yangu halisi naitwa Kibonge wa Yesu, mwana Nzambe, mtoto ya Mungu, mwana ya pale, Kibo Melodiza.
Mungu.
Naam.
Unajua juzi kati nilikuwa napita kwenye status zako alafu nikakuta hiyo kitu, nilifurahia sana.
Namshukuru Mungu.
Hivi tunaposema Kibonge wa Yesu ni is it your real name, kwamba ni jina lako au ikoje?
Hapana. Jina langu halisi naitwa Juma Abdalla.
We, mbona unanichanganya tena brother?
Yes. Yeah, lazima
Unataka mpaka nimwambie kameramani azime kule.
Amna, hilo ni jina langu halisi na jina ambalo pia lipo kwenye vitambulisho vya NIDA.
Okay. Juma Abdalla.
Abdalla. Yes. Ili jina la Kibonge wa Yesu lilikuwa AKA before, kwa sababu nilikuwa ni jina ambalo wananitania wenzangu shuleni. Nakumbuka ilikuwa ni mnamo mwaka 2013 nikiwa Ihanga Secondary School Mbeya. Kwa wanafunzi wenzangu waliniita jina la Kibonge wa Yesu, na kiukweli kipindi hicho nilikuwa mnene sana.
Kibonge wa Yesu. Mnene sana.
Ya, na nilikuwa ni kiongozi wa Kasfeta pale, nilikuwa katibu, kwa kanipatia hilo jina.
Wangu. Ila Kasfeta na nyewe mlikosa katibu nyewe. Just joking.
Yeah.
Okay, wakakupatia Kibonge wa Yesu.
Wakanipea hilo jina, wakanitunuku. Kwa hiyo likawa kama AKA. Kwa nikawa natumia Juma afu AKA Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu.
Basi likaenda likaenda, lakini sasa jina hili la halisi
Juma Abdalla.
yes, likazidiwa na jina la Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu.
Jina la Kibonge wa Yesu likawa limeenda mbali zaidi.
Zaidi. Yeah.
Nikasema kwa nini wachanganye wa Tanzania na wapendwa ambao wanabarikiwa na kile kitu ambacho kipo ndani yangu.
Yeah. Wa Tanzania. Okay.
Wacha nitumie jina moja basi. Nikatumia la Kibonge wa Yesu. Ndio mpaka leo Kibonge wa Yesu, Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu, Kibonge wa Yesu.
Yes.
Na tukirudi pale kwenye Juma Abdalla, labda kuna siri gani kwenye Juma Abdalla kwamba
Naam. Yeah, hapo zamani naweza kusema niko upande huu mwingine, lakini Mungu ni mwema, this time nipo upande huu.
yeah, okay. Okay. Upande huu, yeah.
Yes, yeah.
Sawa sawa.
Naam.
Na sasa hivi kuna lingine tunakuita Kibo Melodies.
Yes.
Hiyo labda imetokana na nini hasa?
Kibo Melodies imetokana na zile melody ambazo nazifanya sasa.
Okay.
Yes, ya melody tofauti tofauti ndo nikapewa hilo jina la Kibo Melodies sasa.
Kibo Melodies.
Ya, ya kwamba yani ni kijana mmoja ni ambaye ni unpredictable.
Okay, sasa. Yeah.
Yani unaweza ukasema labda this time anakuja na muziki fulani, then ukaja kukuta labda kuja na singeli, ukasema kuja labda na mapiano, kuja na muziki labda.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hiyo ndo zile zote melody zote ndo mjumuiko wa Kibo Melodies. Lakini Kibo Melodies yenyewe ni muunganiko wa melodies mbili kuu ambazo ni kutoka Kongo, lakini na mwingine ni kutoka hapa Tanzania ambayo ni Baibuda wanaita, yes, ya muziki fulani wa Kiswahili.
Kongo. Okay. Yeah.
Yeah.
Nilikuona ulifanya tu performance pale kwenye Unchained Festival.
Yes, naam, naam.
Yeah. Na nilikuona pale tulipiga mapiano, tukapiga singeli, vibe lilikuwa motwashi, mambo yalikuwa lip lip, mambo yalikuwa moto sana siku ile.
Kapiga mutwashi. Naam. Naam. Naam.
Haikupi shida maana yake tuna jumuiko la watu ambao wakisikia singeli wanaona direct ni muziki wa watu fulani.
Naam.
Wakisikia mapiano direct wanaona ni muziki wa watu fulani.
Naam.
Niwahi kwenda kuhost somewhere tukio moja, mtu mmoja akasikia Neema Gospel wanapiga ile mapiano yao ile.
Naam, naam, naam.
Na why unafanya vitu vya duniani unatupigia kwenye gospel? Wewe unavyofanya hizi project zako na kuingiza melodies tofauti tofauti, haikupi shida?
Kwanza kabisa music tunafanya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu cha kwanza. Yani binafsi sifanyi kwa sababu fulani kafanya, ila nafanya kwa sababu Baba ameniruhusu kufanya.
Okay.
Yeye ndo ameniajiri kufanya hiki kitu.
Of course.
Kwa Baba akiniambia kwamba mwanangu hiki fanya, nafanya.
No, exactly. Fine.
Kwa hiyo Baba akishasema mwanadamu ni nani atapinga. Kwa hiyo ninaamini Baba akiniambia nifanye, kuna mtu amemlenga kumuokoa kupitia huo muziki.
Fine. Yeah.
Kwa hiyo mwingine ambaye haja hatopenda, basi chakula hicho hakikuwa kwa ajili yake.
Okay.
Huwezi ukawa unakula kila kitu.
Of course.
Kwa hiyo unakuwa na favorite yako. Mimi napenda wali marage na Wali maharage.
Nimependa. Nimependa.
Sipendi wali nyama, usiniulize kwa nini, kwa sababu napenda wali nyama.
Of course. Yeah, of course.
So ni hiyo, nadhani ni ufahamu tu unatofautiana.
Ufahamu.
Lakini mziki ni mziki, lakini unapokuwa na neno la Mungu unakuwa ni mziki wa Mungu.
Mziki. Mziki ni mziki. Unapokuwa na neno la Mungu unakuwa ni mziki wa Mungu.
La Mungu Yes.
Kibonge unaupiga mwingi sana mzee wangu. Wewe ni Mbeya boy by the way.
Yes, yeah.
Sasa hivi makazi yetu yako Dar es Salaam au unacheza pande zote mbili?
Makazi yako Dar es Salaam, lakini Mbeya unajua ni nyumbani. Kwa hiyo pale dakika yote natua, kwa sababu kuna ndugu zangu kule, kuna ndiko ambako chimbuko langu. Kwa hiyo lazima mara kwa mara nakuwa natembelea, unajua, yes, kwa hiyo kule ni nyumbani. Lakini huku sasa ndiko ambako napatikana muda mwingi kuliko Mbeya.
Muda mwingi kuliko kule Mbeya.
Yes, yeah. Mbeya ni mara moja moja sana.
Moja, okay, sawa. Tuzungumzie hustling. Unajua leo hii watu wakikuona Kibonge hivi, mwana za Mbeya, ukiwa umepiga vitu mzee, unaimba na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu they take it easy, hasa vijana. Nilikuwa nazungumza na tuko wote hapa, unajua vijana kuna ile wanasema it's a matter of time tu, muda ukifika na mimi nitatoboa. Lakini let's speak a little bit concerning hustling ambazo labda uliwahi kukutana nazo kipindi you try to get out. Unajua kipindi unamtafuta Kibonge wa Yesu yule ambaye alikuwa yuko ndani atoke nje. Najua bado hajatoka nje mzima mzima, lakini to some extent, kwa kiasi fulani tunaona Kibonge amefika piki fulani.
Yeah, ndio.
Hustling zilikuwaje kwa dakika kama 2-3 hivi?
Yes, nimejifunza kitu kwenye maisha kwamba hakuna kitu rahisi, lazima ukigharamikia. Kuna wakati wa kutrust process. Kwa hiyo na huo wakati sio rahisi. Yani utapigwa na jua na mvua, yani na vitu vingi utakutana navyo. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati niko Mbeya, cha kwanza nilikuwa natoka umbali mrefu kwenda studio, nanyeshewa na mvua, lakini naenda naomba kuwa lebo ili tu nikae, na unavumilia, unaenda studio, unaweza usirekodi ukakaa, unakwenda wewe unashinda tu pale studio, unajua, ili tunao wakuamini waone kitu chako then wakupe nafasi ufanye hata wimbo mmoja tu. Umeona? Basi hizo nilikuwa nafanya sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kupitia Isaya ile 43 Mungu akanikutanisha na watu sahihi ambao waliweza kukiona kitu changu, ambao Mungu alitumia producers kwanza. Umeona? Nimepita kwenye mikono ya producers wengi pale Mbeya, wakina Frankie, kina Kingson, wengi wengi sana, kina Mark Elic, ambao waliona kitu ambacho kiko ndani yangu. Hawakuona kwamba huyu atatoa pesa. Kikweli nilikuwa sina uwezo wa kutoa pesa kipindi hicho, lakini nilikuwa naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kikawashawishi wenyewe wanipe nafasi. Umeona? Kwa hiyo wakati sasa ulivyofika, kila producer ambaye nilikuwa naenda kwenye mkono wake, kiukweli wali play part yao vizuri na walinisaidia sana. Lakini mbali na hiyo sasa, Mbeya nikaanza nikafanya vizuri. Na ulivyofikia wakati wa kuondoka Mbeya kuja Dar, Nakumbuka mara ya kwanza nakuja Dar nilipanda lori.
Mbeya, kuja Dar.
Kwa hiyo nifika huku town bana, maisha yalikuwa tight. Unajua maisha ya Dar. Umefikia kwa mtu, umeona? Kwa unaishi maisha, ukifika una kipindi sometime unapaisha, unapiga pasi ndefu, lakini people they don't know.
Yeah, of course, Pasi ndefu, yeah.
Ukiona mtu gani umependeza, unatafuta interviews na nini, ili tu ile kitu ambacho kiko ndani kifike.
Kifike, yeah.
Kwa namshukuru Mungu haikuwa rahisi, lakini Mungu alikuwa ananionyesha. Kwa sababu nimuuliza Mungu, mimi ni mtu ambaye napenda sana kumuuliza Mungu anataka nifanye kitu gani kwa wakati gani, nipite njia gani. Kwa ni mtu ambaye napenda sana kumsikiza Mungu. Cha kwanza ndicho ambacho kinanisaidia.
Na let's speak a little bit kuhusiana na ulivyokuja mjini.
Naam.
Miongoni mwa marafiki ama wana ambao walishow love ilikuwa Sambezi.
Yes, yeah. Sambezi so amazing.
Sambezi so amazing.
Yeah.
Mtu mbadi.
Hello.
Mtu pe historia day one unakutana na Sambezi mzee. Ilikuwaje kwaje? Mimi ulinisimulia off camera.
Yes, kwanza kabisa na unajua kipindi hicho kufanya kitu huko mkoani kikaonekana mpaka huku town ilikuwa ni kazi sana. So lakini namshukuru Mungu mimi nilikuwa mkoani lakini kuna vitu vilikuwa vishaanza kufika huku taratibu. Kwa hiyo walikuwa wakisikia kuna Kibonge wa Yesu, ndo nani huyo? Unaona? Basi alinitafuta, alikuwa pia yeye, kuna mwenzie anaitwa Johnson Jackson, alikuwa na bro mmoja hivi white pia, walikuwa pamoja kipindi hicho. Kwa hiyo wakaniita, Tukawa watu wa karibu, tunafanya mahojiano. Kuna Johnson Jackson aliandaa tamasha. Nakumbuka ile tamasha nilifanya mimi nikaja Dar kwa mara ya kwanza. Ilikuwa inaitwa The Big Praise Concert. Kwa hiyo nikaenda, basi nikakutana na watu pale. Nikakutana na kina Sambezi, kina Dona JR wanafanya gospel hip hop, kina wengi, nikakutana nao watu wengi sana. Kwa hiyo walipenda kile kitu ambacho kipo ndani yangu, basi tukawa marafiki, tukabadilishana namba pale, ndio ikawa chanzo cha mimi kufahamiana na Sambezi.
kufahamiana na Sambezi.
Kwa hiyo, yeah, mpaka leo hii.
Na interview ya kwanza ilikuwa jagi?
Unajua ile hata nikiangalia gari nasema, lakini ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa nzuri.
Nakumbuka kipindi hicho wimbo ambao ulinifanya nika mpaka wao wakanifahamu pia, ulikuwa unaitwa Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ngoja nikusimulie historia fupi ya huyu aliyenipenda kanichagua. Kwa hiyo kabadili maisha yangu mimi. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulifanya watangazaji wengi wakanifahamu, kwa sababu pia ulikuwa ni muziki fulani tofauti pia. Kwa hiyo ilinitambulisha kwa ukubwa sana kwa kipindi kile. Naam.
Yeah. Bwana, bado tuko na Kibo Melodies, Kibonge wa Yesu, mwana Zambe. Tuko naye hapa, mtoto ya Mungu.
Mtoto ya Mungu.
Okay, tunamshukuru Mungu, tour zimezidi kuwa kubwa zaidi.
Yes, yeah.
Umetoa hit song moja kali ambayo hata mke wangu anaikubali sana. Inaitwaje ile?
Inaitwa Sina Mwingine.
Sina Mwingine.
Naam, naam.
Let's get the background. Tupate historia kidogo nyuma, ule wimbo ulikuwaje?
Naam.
Na uliniambia the wimbo uliutengeneza na ukakaa ndani.
Yes, yeah.
Na baadaye kuna mtu ambaye alikupa pushing kubwa kutoa ule wimbo. Yeah. How was it?
Wimbo wa Sina Mwingine, kwanza kabisa ni idea nilipata wakati niko Dar es Salaam. Ilikopo, kama sikosei basi ni mwezi wa kwanza mwaka jana.
Mwaka jana, okay.
Yes, nilipata niko maeneo ya Riverside, nikienda hii njia ya unaenda jeshini kule.
Jeshini, okay.
Yes. Nilikuwa nimeshuka kwenye gari natembea taratibu nikapata hiyo.
Melody.
Natembea mpaka leo hii zile recording zipo kwenye simu.
Kwenye simu, okay.
Yesu wangu nakupenda, najua sina mwingine. Basi nikawa naimba, lakini nilipoenda Mbeya nikaurecord. Kwa ule wimbo ulikaa almost miezi 11 nipo nao.
Tangia mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Yes, nipo nao tu, nimetulia nao ndani, nimetulia. Nimefika, nimeenda mwezi wa 12, nakumbuka naenda Mbeya kusalimia ni wazazi. Nimeenda nimefika wadogo zangu sasa, na mdogo wangu mmoja wa kike anapenda sana pia kuimba. Anaitwa Tracy. Akasema, kaka, kuna wimbo mama anaupenda. Mimi nilikuwa na tabia ya kumtumia nyimbo mama. Hata kama sijatoa, namtumia asikilize.
Sikilize.
Yes, yeah. Anambia, mwanangu mzuri huyu. Yeah, ananishauri, umeona vitu kama hivyo. Basi akasema wimbo gani huo? Kunisikilizisha ndio ule. Akasema, wimbo mpaka mama ameupenda, wimbo una kitu.
Una kitu. Yeah.
Unajua ukishakuwa na nyimbo nyingi, inakuwa kazi sana kwenye kuchoose.
Unachanganyikiwa pale.
Yes, yeah. Alafu unakuwa nyimbo hii nzuri, unarekodi leo unaona nzuri kwa jana.
Nzuri.
Yes. Kwa hiyo kilichotokea sasa, nikaenda kufanya kushoot video, ila naenda location lakini mama hajui na shoot wimbo gani. Kwa hiyo nikashoot nikamaliza, nikawa narudi Dar es Salaam. Tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka huu nikawa nauachia ule wimbo. Nakumbuka nilikuwa nimpanda boda boda, mama alinipigia simu nikapokea. Akasema, mwanangu, wimbo huu kwanza Mungu akubariki kunisikiliza. Sio tu umenisikiza mimi, ila umemsikiza Roho Mtakatifu. Nikasema amina mama. Akasema wimbo huu utakuwa mkubwa sana na utafika mbali sana. Nikasema amen mama, nashukuru. Akaniombea sana kabla hajafariki hapo sasa. Kwa hiyo
Tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu sasa.
Yes, yeah, tarehe 1, tarehe 9 mwezi wa kwanza.
I mean, mwezi wa kwanza mwaka huu, yeah.
Yes. Kwa hiyo wimbo ambao ulivyotoka ulikuwa na neema ya kipekee sana. Yeah. Kwa hiyo nasema ni moja kati ya zawadi ambayo marehemu mamangu aliniachia.
Alikuachia.
Then baada ya hapo ulifanya vizuri sana na bado unaendelea kufanya vizuri.
Unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, yes.
Yes, Nikatoa, miaka yote imekuwa inapita sijawahi toa wimbo wa mama. Lakini mwaka huu nikasikia msukumo ndani yangu. Kwa nini usifanye kitu kwa ajili ya mama, zawadi, tutoe kama zawadi fulani hivi.
Kitu kwa ajili ya mama, yeah.
Basi nikarekodi, nikatoa na ufanya vizuri sana. Na mama akasema asante kwa zawadi. Nikasema mama, zawadi yako hiyo. Yes, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na uliuimba wimbo wa mama kabla mama hajaja?
Kabla hajafariki, yes.
Hajafariki.
Yeah.
Yeah.
Naam.
Bwana, pole sana mzee wangu. Ilikuwa ni janga fulani ambalo watu wote ambao tuko kwenye media na nini, kuna namna na kuna picha moja of course mimi kila nikiangaliaga, ya kuna namna, kuna hisia fulani waga zinanijiaga.
Nashukuru sana. Naam. Naam.
How was it? Mambo yalikuwaje kwaje? Mama labda aliumwa au ilikuwaje?
Yes. Ya, aliumwa kwa sababu before hajaondoka, mimi nilikuwa nimealikwa kwenye huduma nakumbuka. Ya almost ilikuwa Yani haijaanza, lakini ilikuwa ni kama wiki ijayo natakiwa niende kwenye huduma, nikapata taarifa kwamba mama anaumwa.
Anaumwa.
Nikasema yani nikawa sina amani, nilikosa tu amani ndani yangu.
Amani, of course, yeah.
Nikasema ngoja nisafiri niende.
Uende sasa alipo mama.
Niende mama kwa Mbeya huko sasa nikamuone walau nikae hata siku mbili.
Alafu ndo uende kwenye huduma.
Nikijiridhisha ndivyo nitarudi. Lakini nilivyoenda nikaona hali yake ile, nikasema hii hali hapana, hii hali inanihitaji niwepo.
Nikausha.
Kwa hiyo ya nikawepo kule nikamuuguza almost wiki 3, basi akawa ananiaga. Na nakumbuka neno la mwisho aliloniambia, nilienda kumuona akaniambia naomba kaniombee msamaha kwa madaktari na manesi. Kama umekosa nini? Akasema nenda kaniombee msamaha. So mimi nikaenda nikamwambia msamaha umekosea nini basi, wakacheka kwa furaha. Hicho ndio neno la mwisho aliloniambia. Kwa kupitia yeye nimejifunza vitu vingi sana, kwa sababu yeye alinifundisha kumpenda Mungu. Lakini pia kupitia hata lile neno tu kusema kaniombee msamaha. So it means alijua kwamba anataka aondoke kwa amani.
Kaniombee msamaha. Anataka aondoke kwa amani.
Yes, kwa nijifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Na nyumbani mmeishi maisha gani? Maisha ya baba na mama kuwepo kwa pamoja, au mama ndo alikuwa kama nguzo ya familia?
Mimi nilimpoteza babangu mzazi 2010 na 2004. Yes, yeah.
Kipindi hiko ulikuwa mdogo bado.
No, not 2004, 2007. Nakumbuka, yeah, kwa darasa la 4.
2007, okay. Darasa la 4.
Yes, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwahi ishi before hivyo, na mimi udogoni mwangu niliishi peke yangu, ndugu kwa ndugu, hivi na hivi.
Kwa ndugu, yeah, of course.
Kwa hiyo baada na mzee wangu kufariki, mama akaja kunichukua.
Kuchukua ile rasmi sasa.
Yes, ndo nikaanza kuishi Mbeya sasa.
Kwa mama.
Kwa yes, kwa mama, lakini pia kwa baba yangu sasa, Mzee Kyando.
Mzee Kyando.
Yes, tukaishi hapo, tukaishi kwa tuishi maisha mazuri tu ya kwa baba na mama yupo.
Na mama, okay.
Umeona, kwa hiyo mzee wangu alinilea vizuri sana sana sana. Kwa hiyo maisha mazuri sana naweza kusema, kwa sababu amenilea kuanzia hiyo 2007 nimeweza form 4 mpaka nakuja kuishi maisha yangu. Umeona, kwa hiyo naweza nikasema Mungu ameniachia strong man ambaye, yes, ambaye Unajua ile unajua maisha ya Kitanzania, yes.
Amekuachia strong man bado anaendelea kukuhold.
Si rahisi mtu kuletewa mtoto ambaye sio, unajua, lakini afuna ukamlea vizuri kama Yes, yeah.
Mtoto ya ambaye, naelewa. Ukamlea vizuri kama mwanao.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa Mungu alinikutanisha na baba sahihi.
Yeah.
Yeah. Naam.
Kuna wimbo ambao sasa hivi ndio upo ambao unafanya vizuri, by the way, unaitwa Fumbo.
Naam.
Fumbo nini? Kwa nini uliamua kuita ule wimbo Fumbo?
Yeah, unajua kwenye maisha haya ya kila siku tunazidi kujifunza kila siku. Baada ya mamangu kuondoka, yes, ilipita mwezi ukapita, kuna rafiki zake alikuwa anaimba nao kwaya wakapata ajali, walikuwa wametoka kwenye huduma, ambao mimi nilikuwa natazama kama sasa ndo mama zangu ambao wamebaki, walikuwa rafiki zake sana.
Mama wamebaki.
Iliniumiza sana, ilinipeni nikasema kweli kifo ni fumbo. Walikuwa hawajui wametoka kwenye huduma, hawajui kama watapata ajali, lakini imeonekana. Ilinitesa ile kitu ndani yangu kama siku mbili hivi. Nikampigia producer, nikamwambia producer, nataka nifanye kitu, nasikia ndani yangu kufanya kitu kwa ajili tu ya kuelimisha watu, hata kama tunaishi, hata kama umepewa kipaji, umepewa nafasi, basi ishi vizuri na watu, ishi kwa upendo. Hata kama ukiondoka basi tuwe na mwisho mwema. Kwa hiyo ndipo nikapata idea ya Fumbo.
Fumbo, okay.
Yes, yeah.
Yeah, ndo ambapo na umefanya audio pamoja na video kwake?
Nimefanya audio, na ikishatoka ni video lyrics, lakini official video itatoka. Yes, yeah.
Okay, sawa, sawa.
Naam.
Kwa wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye waga unatoa audio inaenda kwanza alafu inakuja video, au ni unatoa zote kwa pamoja?
Inategemeana na project. Yani unajua mambo yalivyo. Unasikia ndani tu, kwa sababu kuna project nyingine kama Sina Mwingine itoka na video moja kwa moja.
Of course. Okay.
Zingine zinatangulia audio, kwa sina mtindo mmoja tu kwamba hii itatoka, nyingine inatoka audio na ishia audio tu, nyingine inatoka audio na video, kwa hiyo inategemeana tu na Yes, Yeah.
Unaangalia na mambo jinsi yalivyo. Yule dogo unamvalisha lini pete wewe?
Yupi? Yupi?
Dogo uliyemweka yule dogo.
Wapi?
Dogo umemweka sana ndugu yangu.
Yule ambaye nimefanya naye ile clip. Yule ni mdogo wangu wa kike anaitwa Tris. Yupi?
Hapana. Yule dogo yule anakutazama sasa hivi.
Kitu asijue mimi niko single. Yeah. Nataka yani na mama bwana anipatie yule mtu ambaye mimi nitakuwa sahihi kwake na atakuwa sahihi kwangu. Yeah.
Bwana umekanwa hapa wazi wazi kabisa. Kijana anasema eti yuko single. Yeye yuko single. Bro, unamkana wazi wazi kabisa.
Milanga wala mkorofi sana. Niko single. Na enjoy.
Hivyo anaangalia ujue.
Naam. Najua wanaangalia wengi Watanzania, wanatakiwa wajue ukweli kwamba niko single.
Lakini bro, what is your nini ni maono yako kwenye eneo la kuoa?
Japo ni masuala yangu binafsi sana, lakini kwa maombi ambayo nilimuomba Mungu, nikamwambia sitamani kuvuka 2025.
Kwa hiyo miaka kama mitatu hii.
Yes, yeah. Kwa hiyo Sitamani nivuke hapo.
miaka mitatu mbele sio jambo dogo.
Kwa natamani ya katikati hapo au hata 2025 yenyewe hiyo.
Mungu afanye kitu.
Basi.
Yeah.
Yeah.
Mialiko imekuwa mingi sana.
Naam.
Hivi mialiko kuwa mingi ni ishara gani? Kwamba watu wanakukubali sana, huduma imeenda sana, una neema kubwa sana kushinda wengine.
Nashindwa namna kutafsiri, lakini nadhani ni neema tu.
Neema.
Ni neema tu ya ni neema tu ya Mungu. Yes, kupata mialiko ni neema. Yeah.
Gospel industry unaizungumziaje? Generally.
This time tofauti na nyuma kidogo, gospel industry imechangamka. Ya, kuna vijana wengi wanafanya vizuri, wanajituma. Ya, yani imebadilika sana. Yani ukienda huku utamsikia huyu, like, tofauti na zamani watu walikuwa wanahesabika, utataja fulani, utataja fulani, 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 utaishia hapo. Lakini this time watu wako wengi, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu inasababisha injili inazidi kufika kila kona. Yani kunakuwa hamna uhaba ule wa injili. Huyu akipoa, huyu ana huyu akipoa, huyu anatoa kazi. Kwa hiyo injili inazidi kusambaa, watu wanazidi kuishi maisha ya amani kwa sababu injili inabadilisha, ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya mtu.
Of course.
Yeah.
Bato kubwa lilokuwepo ambalo mimi naliona lipo na sijui Mungu aje kutusaidia yeye mwenyewe. Bato kati ya watu wa live recording na watu ambao wanafanya
Naam.
wanafanya playback.
Waimbia CD.
Waimbia CD. Unaona hata matukio labda yakiandaliwa, yani mtu wa live akiandaa tukio lake anaalika tu watu wa live. Mtu wa playback akiandaa tukio lake anaalika tu watu wa playback. Kwa wewe unafikiri nini ambacho kinaweza kikaleta msawazo kwenye pande hizi mbili?
Msawazo ni pendo la Baba. Yes, pendo la Baba linaweza likizidi, linaweza likasababisha wote tuone kwamba anayefanya recording ni mwenzangu, anayetumia playback ni mwenzangu. Kwa na kauli, amna kauli ambayo unajua hizi wale wanafanya wanajiona wanajua sana, wanafanya live. Pia wanaoonekana ambao wanafanya playback kama kama watu fulani.
Watu fulani, Of course.
Waimbi ya CD ya. Si unajua ile, kwa hiyo lakini kuna watu tofauti, kuna wanaopenda live recording, wanaopenda live, wanaopenda playback, lakini umeona, kwa hiyo kitu ambacho kitatufanya tuwe pamoja ni watu wote kupendana. Yani pendo la Baba likituongoza, utaona kama wewe ukifanya live basi ni mimi, mbona ni kama mimi nafanya tu. Umeona, kwa hiyo inafanya sio kama anayetumia playback hawezi kufanya live.
Anaweza.
Wana uwezo, wengi wana uwezo wa kufanya, lakini pengine maono yanatofautiana. Umeanza kunielewa?
No.
Maono yanatofautiana, lakini ili kuwe na msawazo, pendo la Baba lituongoze, tupendane tu.
Lituongoze hapo katikati.
Yani uone kama mwenzio ni wewe. Yani kama unavyojipenda wewe, ukimpenda mwenzio huwezi ona madhaifu yake utayakava.
Kama anakuwa na vizuri.
Kwa hiyo ni hicho tu. Naam.
Project zijazo tutarajie nini Kibonge wa Yesu kwa anaye kutazama na kusikiliza sasa hivi? Tumeona Fumbo hii hapa.
Yes, yeah.
Tutarajie labda video ya Fumbo au labda kuna project nyingine zinakuja?
Ya, namshukuru Mungu kwanza mpaka sasa tupo mwezi wa 7. Lakini nimeweza kuachia almost nyimbo 4 ambao ni Sina Mwingine, Mama, Yatakuwa Sawa na Fumbo.
Yatakuwa Sawa, afu nilikuwa natafuta kwenye akili yangu. Yatakuwa Sawa still bado ilikuwa ni kama memo kuendelea kumkumbuka Bimaza au inakuwaje?
Hapana, ule wimbo nilirekodi kama sikosei mwezi wa pili, wa tatu. Yatakuwa Sawa ni maisha ambayo nimewahi kuishi. Ya, kwanza Nashukuru mjini mimi nilifika salama, tena nashukuru maombi yenu yananilinda mana kila siku kunapokucha fadhali ya jana na maumivu yamenisonga kutwa kushika tamaa, kula yangu ya tabu sana, moyo unapata adhabu, kodi imekata Nadaiwa changamoto, changamoto mjini, changamoto, na ile ndoto yangu ndoto imegeuka msoto, yatakuwa sawa, kwa ndani ninajipa moyo, yatakuwa sawa.
Maisha gani?
Kwa ile ni nyimbo ambayo
Aisee. Kwanza mzee, unajua kuimba mwanangu.
Utukufu wa Yesu.
Mambo unayapanga maneno.
Kwa hiyo
Edward, tukitoka hapa na sisi tunaingia studio.
Kwa ule wimbo ni maisha ambayo nimewahi kuishi. Nikatamani niimbe kitu ambacho kitakuwa inspiration kwa mtu ambaye anapambana, asichoke kupambana, kwamba unajua hii kauli ya kusema yatakuwa sawa tu, kila mtu ambaye anayetamka kwenye maisha yake kwamba yatakuwa sawa tu kesho.
Itakuwa sawa. Of course, of course.
Hey, go go man, unaweza, unaweza, unaweza. Mbona lile ulishindiwa na Bwana alikushindia, nenda. Umeona, just go forward. Kwa hiyo wakati ninamuuguza mama sasa, nilikuwa tayari nimesha, mimi ni mtu ambaye narekodi sana nyimbo, narekodi sana, I have a lot of songs ndani. Kwa hiyo wakati namuuguza mama ni wimbo ambao nilikuwa nausikiliza 24/7.
Na ulikuwa umerekodi wewe mwenyewe?
Nilikuwa tayari nimesha record. Mama ananiambia, "Mwana, yatakuwa sawa tu. Sawa mama naumwa, lakini yatakuwa sawa." Kwa hiyo nimetoa ule wimbo bado nikiwa nasikia ndani yangu kwamba toa wimbo huu.
Yatakuwa sawa.
Nikatoa wimbo ule. Kwa hiyo after ule wimbo kuutoa, ikapita wiki moja mama ndo akawa Kwa pengine Mungu aliona iwe sawa kwa mtindo ule.
Amefariki. Of course,
Kwa hiyo nikamshukuru tu Mungu kwa kila jambo. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo watu wengine wanasema huyu jamaa alijua au? Lakini watu hatutoi nyimbo kwa sababu labda tumekaa kimya muda mrefu au hivi.
Of course. Nakumbuka sasa maneno yako ya awali.
Yes. Unatoa wimbo kwa sababu umesikia kwamba toa wimbo.
Umesikia. Toa wimbo.
Na ukifanya hivyo ule wimbo unaenda kubadilisha maisha ya watu wengi. Yeah.
Bwana, najua kuna miamba mnatusikiliza sasa hivi, kuna wana mnatusikiliza, mnapambana na maisha, mnapambana na ndoto na maono, unapambana na kodi probably bado hujalipa mzee baba. Unapambana labda biashara hazijaenda vizuri, kazi hazijakaa vizuri. Maneno mazuri kutoka kwa Big Brother hapa, yatakuwa sawa.
No.
Yatakuwa sawa. Ngoma zitakaa vizuri tu, afu tutarudi katika mazingira yale yale ya siku zote.
No.
Yeah. Tuko bado na Kibonge wa Yesu, tunamalizia interview yetu hii nzuri ambayo naamini utakuwa umejifunza kwa kiasi kikubwa sana. Mwamba, nyimbo zake, namna utunzi wake, maisha ya kwake na yale ambayo ameweza kuyapitia yamezidi kumfanya kuwa imara zaidi katika maisha ya kwake mpaka kufikia hivi leo yeye kuwa Kibonge wa Yesu, japokuwa mwili wake sio kibonge tena.
No.
Okay, let's go back to project ambazo tuko nazo mbele.
No. No.
Nyimbo 4 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa saba.
Yes, mpaka wa saba.
Yeah.
Lakini pia kuna nyimbo nyingine zipo nyingi ndani, lakini kuna project nyingi zitakuja. So watu waendelee kuwa in touch na mimi na waendelee kunifuatia kwenye social media zangu, watakuwa wanajua nini kinafuata, wakati gani, labda event gani naenda, au labda kuna event nitaandaa mwenyewe.
Zitakuja, okay. Yeah.
Kwa hiyo vyote hivyo, kuna vitu vingi vinakuja ambavyo kwa neema ya Mungu naamini vitatufanyika baraka kwetu sote. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo tayari zimeshaandaliwa.
Okay.
Kabla hujamaliza mwaka, na wish basi zitoke nyimbo hata 4 zingine.
Nyimbo 4 nyingine, of course.
Kama sio 4 basi 3, ila tusipungue hapo.
3, yeah. Tusipungue hapo, yeah. Mwanangu, una energy kubwa sana. Watu wengi wanaozungumzia energy yako ya kupost ile ya kuweka, yani uko branded.
Namshukuru Mungu. Naam.
Kuna namna Instagram yako page imekaa vizuri, namba zinapepea pale juu mzee wangu.
Naam.
Yeah. Tupe siri ya urembo wako baba.
Siri kubwa ni kukipenda ninachokifanya. Yani nakipenda sana. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema huyu jamaa anapambana, lakini mimi naona mimi nafanya maisha yangu.
You enjoy.
Yani ni my daily life, na enjoy, yani na enjoy kupost, na enjoy. Yani kama ambavyo na enjoy kumwimbia Mungu, na enjoy kuwa muda mwingi nafanya nyimbo, ndivyo ambavyo yani ni maisha yangu nimefanya.
Maisha yako.
Mwingine ambaye sio maisha yake, sasa huyu jamaa hii anapambana.
Anapambana.
Ila kikweli nafanya kitu ambacho nakipenda na natamani kukiona unajua kama unakipenda kitu, kama unapenda shamba lako utaligharamikia.
Anachokipenda. Exactly.
Umeelewa?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Utamwagilia, utafanya nini, utapalilia. Basi ndicho ambacho nakifanya kwa sababu napenda ninachokifanya.
Mzee umetisha sana bana. Hebu zungumza na watu wachache wawili pale afu tuambie na page yako ya Instagram inaitwaje, Facebook kama ipo, na YouTube channel ya kwetu.
Nashukuru sana. Amen.
Yeah.
Ya, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kupata nafasi hii kukutana na kaka Mfinanga. Jamani, ni neema. Mimi ni nani? Kwa hiyo lazima ninyenyekee sana. Namshukuru Mungu kwa sababu amenikutanisha na Wewe.
Amen.
Lakini kupitia hii Watanzania wengi wanaenda ambao mmenitazama, mnanisikia, Mungu awabariki sana. Kibonge wa Yesu ninawapenda sana na nawashukuru sana kwa sababu kila itwapo leo na kila siku mmekuwa mkinisapoti sana sana. Naomba msichoke kunisapoti, msichoke kuniombea, msichoke kunishauri pia, kwa sababu shauku yangu hiki kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kisiishie tu hapa, kifike mbali, watu wazidi kuhudumiwa, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Mungu amenipatia nyie ili tusaidiane kupeleka ili gurudumu lifike mbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Lakini napatikana kwenye unaweza ukanifollow kwenye Instagram account yangu kama Kibonge wa Yesu. Unaweza kunipata kwenye YouTube ukasubscribe na uka turn on notification kama Kibonge wa Yesu. Wimbo wa Fumbo, wimbo wa Sina Mwingine na nyimbo zangu nyingine nyingi zinapatikana huko. Lakini pia hazijaishia huko tu, zipo pia kwenye digital platforms zote.
Yes, tutajie baba.
Ukienda Boomplay pale ninapatikana kama Kibonge wa Yesu. Ukienda Audiomack napatikana kama Kibonge wa Yesu, na kwenye Deezer huko ma Spotify nitafute kama Kibonge wa Yesu utanipata. Usisahau pia kunifollow pale TikTok jamani. Kuna challenges zinaendelea pale. Mungu atabariki sana. Napatikana kama Kibonge wa Yesu. Facebook kote huko Kibonge wa Yesu. Mungu awabariki sana.
Na hatuna Kibonge mwingine wa Yesu.
Nashukuru sana.
Hatuna.
Wapo bana.
Okay, sisi leo tulikuwa na Kibonge wa Yesu, tumekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza mambo mazuri pamoja naye. I hope so utaenjoy. Keep on watching. This is TGT, The Gospel Table with Kibonge wa Yesu. Yeah. Usisahau kupiga comment yako hapo chini. Usisahau kulike, vile vile usisahau kusubscribe the channel, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. E bwana, tumalizie na issue moja. Naomba uwakaribishe watu kwenye tukio la ndugu yetu Simwiche.
Yes, jamani, jamani, wapendwa. Sio nisemaje? Nawakaribisha wapendwa wangu wote kwenye Nyota Shine, Everywhere Festival In Dar es Salaam.
Shine Festival. In Dar es Salaam.
Jamani, imefanyika sana kwenye mikoa mingine. Sisi Dar es Salaam tumebahatika na saizi, na mimi Kibonge wa Yesu nitakuwepo. Sasa niambie unaanzaje kukosa?
Ah, lakini kukosa.
Kutakuwa kuna waimbaji mbalimbali.
Mbalimbali.
Watumishi wa Mungu mbalimbali.
Mbalimbali.
Yaani dancers mbalimbali. Unaanzaje kukosa?
Na mwana Zambe.
Mwana Nzambe nitakuwepo, mtoto ya Mungu, Mwana ya pale, Kibo Melodiza nitakuwepo.
Mungu.
Usipange kukosa.
Okay. Bwana, tunawakaribisha watu wote, by the way. We welcome you all of you popote pale ulipo. Itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi huu wa 7, ninamaanisha Jumapili, ukiacha Jumapili hii ya tarehe 24, Jumapili ile kule nyingine, na mahali ni pale Feel Free Church kwa mtumishi wa Mungu Masanja. Pale ndipo ambapo tukio hilo kubwa litafanyika, mchungaji Masanja kwa Pastor Masanja, itakuwa inafanyika hilo tukio kubwa. So tunawakaribisha watu wote, watakuwepo watu wengi sana. Kama unavyoona mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimesha share posters zaidi ya 100, na watu watakuwepo, waimbaji, wahubiri, watu mashuhuri ambao unaofahamu wewe watakuwepo mahali pale. Na tukio hili kubwa limeandaliwa na kwa udhamini wa mtu mkubwa sana wa Mungu akishirikiana na watu wengine wengi sana, kaka yetu kaka Bahati Simwiche ambaye ndiye tunasema ndo CEO wa Nyota Shine, page ambayo inasaidia injili ya Yesu Kristo kwenda mahali pengi na juu zaidi huko duniani. So don't miss it. Itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 7. Njoo tumalizie mwisho wa mwezi katika kumsifu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli, bila kusahau Kibo Melodies, Kibonge wa Yesu, mwana Zambe, mutu mtoto.
Nitakuwepo jamani. No. Mukuye, mukuye, tumalize mwaka, tumalize nani, tumalize huu mwezi kwa ushindi. Ndio vile msikose bamutu bote ba Tanzania, kama uko nchi jirani, huko mkoani kule, njoo tumwimbie Mungu. Daima ile playlist yote, ile nyimbo zote pendwa. Ndio vile.
God bless you so much.